Ni jambo ndogo sisi wanadamu kuwa hapa katika ulimwengu? Siyo jambo ndogo, ni jambo kubwa. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni Mungu wa rehema, ndiye maana tuko hapa katika dunia. Ukiona ni asubuhi, ukiona ni mchana, ukiona ni jioni, siyo jambo ndogo. Ni jambo kubwa na ni baraka kwetu. Ukiona kunanyesha, ni baraka zaidi kwa kuwa tumekumbukwa pande ya riziki na tunamshukuru Mungu. Kwa kuwa ukiona usiku, wakati sisi wote tumelala, wakati hiyo tunakuwaga tumejisahau. Huwezi jua umelala wapi, ama ni nyumba nzuri, ama ni nyumba mbaya, ama unakaa nje, huwezi kujielewa. Asubuhi na mapema unakuta tena Mwenyezi Mungu na rehema zake anatuamsha, anatuinusha, anatupa mawazo yetu kamili. Tunakosa kupungukiwa na mawazo na tulikuwa tumelala tukajisahau, lakini tukiamka asubuhi tunakuta mawazo yetu ni kamili. Kwa hivyo kama tunaenda kutafuta riziki, tunaenda kutafuta riziki. Kama tunaenda shule, tunaenda shule. Hiyo mawazo tumepewa na Mungu ya kujielewa asubuhi sio jambo ndogo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni Mungu wa rehema. Ukiangalia wakati Musa anaongoza wana wa Israeli, aliuliza Walawi, ni jambo ndogo nyinyi Walawi kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu mumfanyie kazi yake? Siyo jambo ndogo. Ukijikuta katika kanisa umepewa vipawa mbalimbali, hata za kuimba, hata za kuhubiri, siyo jambo ndogo. Shukuru Mungu kama umechaguliwa na umepewa kipawa chochote kutoka mbinguni unakitumia hapa katika ulimwenguni. Siyo jambo ndogo. Shukuru Mwenyezi Mungu. Waimbaji wanaweza sema, nimeimba lakini sijulikani. Sijulikani katika ulimwengu. Wewe ukiimba nyimbo zako, unamuimbia Mwenyezi Mungu. Wacha Mungu akutambue unamuimbia yeye na unamwabudu yeye. Kwa kuwa yeye ni Mungu wa huruma. Ametuhurumia wakati mwingi. Kwa rehema zake ndiye ametuweka hapa. Kuangalia mioyo yetu, kuangalia akili zetu kama tunafikiria. Kwa nini anatuchunguza Mwenyezi Mungu? Kwa kuwa hakuumba mbinguni na dunia. Na akaumba dunia akaweka wanadamu. Tukae tu tukule, tukunywe, tulale, tukue na maisha mzuri, tukose kumwabudu yeye. Alituweka hapa tumwabudu yeye, tusome maandiko yake matakatifu, tufuate sheria zake. Alituweka akiwa na lengo fulani. Kama hangekuwa na hilo lengo, angeumba mbingu na dunia. Kwa hivyo tushukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu tuko hai. Kwanza wakati mnaona mvua iko na ni mvua kiasi ile ya vyakula, shukuru Mungu sana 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 sana, kwa kuwa wakati hiyo ndio unaona mavuno ni mengi. Hata ukienda sokoni wewe unafurahia, unaona vyakula, kila kitu iko. Shukuru Mungu. Hata wakati unaona jua imewaka sana na kumekauka, shukuru Mungu. Sio jambo ndogo alitufanyia kutuweka hapa katika dunia na kuumba mbingu na dunia. Sio jambo ndogo, ni jambo kubwa. Hata kutupa tu pumzi yake, kutuumba mfano wake, sio jambo ndogo, ni jambo kubwa. Tukae, tujichunguze, tujiulize, huyu muovu ana mahali ya kupeleka watu. Kwa hivyo we kama unafuatana na muovu, jua ana mahali ya kupeleka watu yeye, lakini Mungu ako na mahali ya kupeleka watu. Ni vizuri sana ukipanda gari unajua mahali unaenda. Kuna gari hazifiki mahali unaenda, na zenyewe hata hizo gari zenyewe hazijui kule zinafika. Kwa hivyo ni vizuri kupanda gari ile unajua mahali unaenda. Kwa kuwa sisi ile basi tumepanda na tutaendelea kukaa ndani ni ile ya mbinguni. Na hiyo basi tunajua tumealikwa karamu mbinguni, na tunajua tutamuona Mwenyezi Mungu na tutamtumikia kulingana na mapenzi yake, na tutafuata kulingana na vile tutaongozwa na Yesu Kristo. Kwa kuwa pale mbinguni kuna ule kohani mkuu ndiye anaongoza, na ndiyo atakaye tueleza la kufanya na la kutenda. Sisi hatuna uwezo, sisi ni wanadamu, ni mfano tu wa Mwenyezi Mungu, na ni wanadamu wale wa kusahau.
Tusisahau kuingia katika basi ile tunajua mahali inaenda, kwa kuwa hiyo ingine hatujui mahali inaenda. Shetani ana mahali anapeleka watu, lakini Mungu kuna mahali amealika watu karamu. Tufikirie hiyo na tuwaze hiyo katika jina la Yesu, kwa kuwa Yesu peke yake ndiyo njia na yeye peke yake ndiyo mkombozi. Ukisema umesema Mungu, ukibariki umebariki Mungu. Ulimuahidi Abrahamu na ukatimiza ahadi zako. Kwa ukuu wako wewe Mungu, uliokoa wana wa Israeli. Wewe haupungukiwi, sifa ni kwako wewe. Amen, amen, amen.